Yombo, utaanza kufundisha la saba D.
Alafu nikishafundisha, yani hilo darasa moja nalofundisha, ikifika mchana chakula tumboni chote hakimo. Alafu mnataka kuniongeza la saba D. Kwa nini msinipe la saba A? Mnataka kunipa D, mnataka kunikausha damu.
Ualimu ni wito, ni kazi uliochagua. Umetumwa usomee ualimu.
Wakati nasoma nilijua nitakuja kukutana matofali ya kuchoma kwenye shule yenu. Kwa nini msifundishe wenyewe?
Wewe ndio mwalimu wa hesabu, aliyebaki mwingine anaumwa.
Kwa hiyo kama anaumwa, nibebe majukumu yake. Mimi mwana wa Adam aliyejitolea kubeba mambo ya watu mazito ni mwana wa Adam, Yesu peke yake. Mimi nibebe msalaba wake, namjua. Aumwe, akimaliza atakuja aendelee alipoishia. Kila mmoja afate matatizo yake aliyochagua, msibebeshe jasho la mtu. Ale kwa jasho lake. Yaani akae kwake aumwe, mimi nifundishe badili yake, alafu mshahara utoke apokee yeye. Nani afanye kazi ya kutawaza baada kila baada ya dakika 2 kaalisha tena? Sitaki mimi.
Mwalimu Yombo darasani anapigana.
Nani anayepigana na wameanzaje?
Ni Kitufe na Wini wanapigana, Kitufe kajamba.
Sasa kajamba ndo apigane, kwa anapigania ushuzi. Walimu mmeona? Sasa huko apigania harufu ya ushuzi au watoto au madafu. Walimu naombeni kidogo niende nikasuluhishe, narudi.
Twende twende, miguu kama miwa na mama yako anauza sambusa zilizooza.
Twende twende, sura kama baba yako Mwalimu Yombo. Au sio? Nimekufa. Mwalimu Yombo. Kitufe mimi bibi yako. Kila mmoja akae sehemu yake, Kitufe baki mbele tuyamalize. Sali sala zako za mwisho. Ndo anasalije?
Ngoja kwanza niongee na mwalimu mwanangu, na wewe uwe na akili darasani, nimekuhamisha shule usiwe mbumbumbu. Mimi nakuahidi mama, si unajua mwanao nilivyokuwa na akili. Haya, subiri.
Hivi ni hauelewi nachokwambia au? Karibu nakuja. Sasa itamvua mpaka ije na mafuriko, nakuja. Ehe, karibu.
Asante, nimeambiwa na mwalimu mwanangu nimlete hii darasa.
Kwa hiyo mwanao ni kopo.
Mwalimu na maana gani?
Amna, yani hiyo ni lugha tu ya kupokea wanafunzi. Ngoja nione. Unaitwa nani?
Naitwa Kidona.
Una meno mangapi?
Na meno 60.
Asante, huo ni mdomo wa mamba au binadamu? Ni halali wa kutupia huku. Haya mama, umefikisha mzigo wako. Haya we rudi, mengine atayaona huku huku, atakuja kukuhadisia.
Jamani nashukuru, asante sana mwalimu kumpokea mwanangu. Yaani naomba umsaidie sana, ndo tegemeo langu huyo.
Unamtegemea mtu wa meno 60. Haya, Mungu akubariki. Na wewe mwanafunzi, ingia ndani huko tukaendelee tulipoishia. Mama bye. Bye basi bye futi. Hivi Kitufe. Na we ng'ombe mpya kule. Kanuni za humu ndani, usipoelewa unapigwa mpaka unapoteza fahamu. Kwa hiyo kuwa makini, kakalishe meno yako 60 huko.
Mwalimu ni mgeni, ukimtukana atakuogopa.
Kwa hiyo akiniogopa, wewe naye anajamba mwingine hasira zikupate wewe. Kuna kijambio, mnapata mpaka muda wa kupigana wakati mna homework kibao za zimejaa, yaani mpaka muone nimeua mtoto wa mtu ndio mtafurahi. Jamaa, leo sitafundisha. Nakuja. Ni hodi tu, hodi tu, hodi tu, hodi tu, hodi tu. Karibu mama Kitufe.
Asante. Kitufe kaniambia kuna mtihani wanaofanya, kwa hiyo nimemetia chakula.
Wana mtihani wa kujamba, anakaa na jamba kama kafungwa booster, kufifiza tu akili za wenzake. Ana mtihani gani? Nikajua umeijia koleo lako kazolea uchafu nyumbani, kumbe umetia chakula endelee kushuzika humu darasani. Sasa nenda kawape kuku hiyo chakula chako, au fanya hivi, si hakina kazi. Naomba nakiomba nikampelekee mwana wao, afu wewe nenda. Asante. Haya mama, we nenda. Kitufe, leo nakupiga huku nakula chakula cha mama yako kwa juu wali nyama, ila harufu ya ugali nguru. Sasa hebu kakae kwanza kwenye kikao, siendi mpaka nishibe kwanza. Haya, we naye mwenye meno 60 sijui mengine hapo kwenye koo, ndo mara ya kwanza umeenda kaba kabencha. Yaani sijui we naye mamako anakutegemea pale alipo, naye kifo kinamtegemea. Badala upambane mamako ale kwenye jeneza zuri, ndo kwanza anafurahia. We kuwa na meno 60, sijaona hata akishtuka pale uliposema una meno 60. Kuenda tu kumua, utakuja kumua mama yako na pressure ya kuuza vitu vya ndani. Sasa ole wako, usielewe, nitakutoa kibiongo. Na uamke kanitafutie maji ya kunywa.
Vate maji nenda kutoa wapi?
Wewe kidona sijui kingano. Hicho hiyo dalili ya kiburi, una kiburi wewe nayo sauti yako na kiburi. Katafute popote panapotoa maji, ukikosa leta mkojo wako ni nawe. Ndo utajua chumvi ni dawa ya mboga au kidonda. Gari langu naitembeza juani tu, na maana yangu kuchagua gari la kuumiza macho. Huyu anataka nini tena?
Kaka samahani, naumwa kichwa siwezi kutembea, naomba unipe lifti.
Huwezi kutembea, umewezaje kusimama?
Hapana kaka, nilikuwa natembea ibidi tu nisimame hapa nipate lifti.
Haya, ingia. Yaoni anavuka tu kama nyumbu. Kuna zebra hapo. Kifo kinawasha eti. Hebu vukeni. Shepu zimekufa ganzi kwa kuvuka barabara, kazi kudanga tu kuolewa. Mliftiji, mbona huna stori? Yaani watu wadana washangaa, unapewa lifti badala umpigishe stori mwenye gari. Unabunda tu. Kwa hiyo mimi nakuendesha wewe, umeniajiri.
Ah, sasa ongea nini?
Ongea hata maandazi kama yenu amekushinda. Nyie ndo mnafanya wenye magari tuonekane wakorofi. Washinda kujiimbisha imbisha.
Basi ngoja nijiimbishe. Shanghai like a diamonds. Shanghai like a diamonds.
Basi inatosha, inatosha. Kivumbi leo. Ili gari unapandaga watu wasiojielewa. Mrs. Shanghai like a Diamond, ulikuwa unaenda wapi?
Ah, hata sina.
Huna nini?
Oh, kwani nimesemaje?
Unawaza wanaume tu, kwani umechanganyikiwa na nini? Mbona hivi unaumwa kichwa au akili?
Kwani kaka umelazimisha kunipa lifti?
Unasemaje? Hebu ngoja kwanza nikuangalie vizuri.
Angalia mbele.
Najua nimepata ajali. Sitaki kujua gari langu lina hali gani. Niliyekuwa naye kwenye gari yuko wapi?
Ah, samahani, nasikitika kukwambia kwamba mkeo kafariki.
Kafa kufariki kufa. Kafariki kufaje kufaje kwanza? Yeye ndo kanipatisha ajali. Naomba nipeleke kwenye friji lake, roho yake haipo mbali, itajua ijui.
Yaani nikupeleke mochwali?
Ulitaka unipeleke kwako? Hebu twende huko.
Da, maskini mume wake amezinduka, sijui anajisikiaje hapo alipo.
Ndo humo tumemuhifadhi.
Sasa nesi, ziba masikio. Hili na ulifanya hapa ni tukio la mwaka. Ushawahi kuongea na marehemu mpaka akasikia? Muda wa kupoteza sina, jua roho yako yanisikia. O kaka samahani, kichwa kinauma, kumbe unaongea na Israeli wako mpaka anakuumiza kichwa. Anakuuliza nikuulie wapi, ukachagua kwenye gari langu, si ndivyo? Ndio maana nilitaka kushangaa ule mvuke niliokuwa nauona watoka kichwani wa magonjwa, ushinde kufuatafuata na Israeli. Kumbe marehemu kahaba atafuta wewe marehemu. Sasa naongea na wewe marehemu, hujui gari langu ni download au nilichukua makumbusho. Nitasubiri ndugu zako afate mwili wanilipe. Nakupa lift unaniletea mdomo. Ndio maana gari langu lilikuwa zito nyuma, kumbe ulikuwa umekaa na Israeli. Si ungeshukia njiani, ukakanyaga tena magari huko mpaka uje uharibu gari langu.
Oya we kaka, mi mlinzi hapa, toka nje. Ukiwa una uchungu njoo muone mkeo. Tushaona watu wenye uchungu. We mwanaume bana, hebu kaza.
Eti nikaze mimi natia kitanda. Wene mlinzi wa wafu umekuja ghafla kama ushuzi wa kucheka. Unajua naongelea kuhusu nini? Kapigwa busu mwingine siwezi kupate wewe. Unafika tu wewe mkaka, unaumika kako. Unakaka hana ndevu. Na wewe hizo ndevu wenzako wakati wanaumbwa wakapewa ndevu, ukaenda ukimbilia msitu. Ukisikitika hapo sawa dondoka tembo. Hizo ni ndevu au mbuga? Eti toka hapa. Uchungu sijui ukiisha rudi. Umenipa mimba wewe ya kusikia huo uchungu, mke wangu, wewe ndo baba mkwe. Yaani naongea na marehemu kabla unakuja kuniingilia.
Yaani mngejua tu mtu mngejua. Kanipindulia gari. Gari lenyewe sio la kwangu. Nimeomba raundi dakika 5 na raundi sasa hivi nampelekea nini mabandeji mwenye gari. Huyu marehemu atarudisha gari langu. Nitaongea mpaka afufuke. Jamani mwanangu. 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 Jamani, naombeni kuona mwili wa mwanangu, lakini nilimwambia mwanangu wanaume watakuponza huku nisikiliza mimi mama yako.
We mama, mwanao ndo kafa saa 1 lililopita kwa gari lilopinduka mtaroni likarudi barabarani halina injini.
Ndiyo, na sijui ni katili gani kaniulia mwanangu.
Asante Mungu kwa kujibu maombi yangu. Kumbe ndo mama marehemu kahaba. Unaona sasa wewe mwenyewe unamlalamikia mwanao kuacha kudanga. Unaona sasa kuto kumfuatilia mwanao kulivyonipindulia gari la watu. Mwanao nimempa lifti, kumbe anafuata na Israeli. Kanipindulia gari langu, sasa hivi nalia mwenyewe. Sasa msiponipa gari, wewe mama, maneno nitakayoyatoa, sitajali umri wako, utapata presha mpya mabonde mabonde. Ndugu zako wataukuta umeparalyze. Gari yenyewe ni ndogo. Ilivyokuwa mbovu mbovu, hata kofi la mandonga akipiga kofi gari langu linasogea. Sasa mwanao kaja kuimaliza. What is this? I will destroy you. I swear.
Mama, naombeni mumpe gari la baba.
Nani anayeongea?
Ni mimi marehemu jamani, mmesema sana mpaka wenzangu wanicheka. Mama, mpeni gari la baba.
Nani ampe gari? Nimpe gari mimi namjua. Kafika tu hapa kanivaa ghafla. Hanijui simjui. Afu leo nimpe gari, mwanangu nitakuzika. Umakini wako barabarani ndo kosa lake, sio macho yako, ni macho ya kwake, macho ya kizee. Ataona mbali kwa macho yake ya kizee alionayo, ndio maana kapinduka. Mimi ndo Mama Linda, mama wa mjini.
Linda lipi la sketi la mwili eti na macho ya kizee na mboni za shaba na umbo lako la hovyo, sura bibi kizee, mwili wa mwakinyo, umekodisha viungo sio vya kwako eti. Yaani serikali inalinda maroboti, wewe upo huku na usemi kazi tu kujipa mama wa mji kujiheshimu. Mama wa mji gani mwanae anawaua wanajiji? We mama wa mji au mama wa majambazi? Nasemaje, mtanipa gari la watu, msitake msitake. Kaamsha mizimu ya Kisukuma, kesi ya kuku mtaenda kulipa ng'ombe wakati mna kuku nyingi nyumbani. Labda nikupe taarifa mama marehemu kahaba, nimeshashindikana mpaka kwenye ukoo wangu, sina namba ya ndugu zangu wote na wenyewe hawana namba yangu. Hata siku nikifa watasikia baada ya miaka 2. Tena aliyesikia atasikia kwa bahati mbaya, kwa hiyo sina kuninyamazisha. Nitaongea mpaka siku mnamfukia, naongea tu. Mnaweka mashada, naongea tu. Mnalia, mimi naongea tu. Hiyo siku mtasikiliza neno taka gari la Yombo na sio neno takatifu la mchungaji, neno la kuombea hii roho ya utapatapa taka wanaume vua vua nguo ndo wale. Na hakikisha watamjua kupitia mimi, mpaka mchungaji atashangaa, atakimbia mwenyewe.
Twende ukachukue gari.
Mpaka msemwe ukalilete hapa hapa hospitalini na ole wenu liwe bovu.
Ila we mkakasuma pewa gari.
We ne marehemu, acha mdomo, tulia kwenye friji usubiri parapanda yako. God damn it. Na we mama wa marehemu, fata gari.
Kashaondoka, amefata.
Mbona hajaaga? Muone unavyotoa macho. Hebu kalete panado huku, mimi kichwa kinaniuma.
Lakini si bado una drip moja?
Kalete mniweke hapa hapa, sitoi shingo kubwa wala shingo ndogo nje mpaka nione matairi manne yameingia hapa kwenye huyo hospitali. Kwa hiyo nesi, peleka hiyo shepu kama nyau anakojoa, kalete drip.
Kuna watu watakiwa wapunguzwe kwenye ukoo, hawana faida.
Tena kama Yombo mpaka tunazika hajafika.
Tena ndo sitaki hata kumsikia.
Mama Loda, mbona nyumbani kumetulia? Msiba wamesafirisha?
Ndugu zako wameshazika tangu jana.
Wamezika? Hawajaniambia watamfukua marehemu mama.
Yaani badala ya Yombo aenda kufa mama. Yeye ana faida gani?
Habari zenu wafiwa.
Salama.
Nasikia mmezika.
Ulitaka tukae na maiti ndani, ni pambo la nyumba.
Siku tatu hatujazika, ndugu wote wameshafika. Tukati tunakusubiri wewe mtu mmoja. Ulikuwa toka kwa miguu. We vipi bwana wewe?
Wadogo zangu, mnajua kabisa mimi ni kaka yenu. Mnazikaje sijaaga wakati msiba ni wa Kikristo? Wa msiba marehemu aweza kukaa hata mwaka mzima asubiri ndugu. Kama mmezika puto nitajuaje? Na mama yangu mmemla nyama, mnadhani mimi sijui taarifa zenu? Na hisi nyie ndo mmemkimbiza mama na ambulance ya kuzimu kwa matamaa yenu. Sasa nauliza tu kistaarabu, nani alitoa wazo la kumzika Yombo hajafika?
Ndugu wote tumeafikiana mpaka mme wake ambaye ndo baba yetu.
Baba yenu kawaza. Najua kabisa mama yetu alikuwa yupo vizuri, kila mmoja na baba yake, na huyo wa mwisho sijui namsikia sikia tu, hata sijawahi kumuona. Na ningepata wazo la kumuoa mama yenu mngezaliwa nyie. Alafu nakuja hapa mnaniletea hadithi za simba kamzaa bata. Inaingia akilini kweli? Kati it bring it in brain.
Wewe bwana mdogo, unaongea kama nani? Mimi ndo baba wa familia. Mke wangu tangu aume sija kukuona hapa. Kafa unakuja juu juu. Wewe unakuja kupiga kelele hapa. Wewe kama nani?
Nyani kilimani karukia tai vibali kamchoma katikati ya sahani, eti nakuja juu juu. Mimi sia. Na hiyo sauti kama umekabwa tena, baba mchongo nikome. Sasa mtanizoea, naanza na wewe baba Kacholi ulii bila pilipili, alafu nafata hao usojua wazazi wao. Mama yangu kila nilikuwa nikimpigia simu naambia mama unaendeleaje? Si utafute mfanyakazi. Mama yangu anaambia hapana mwanangu, nitafanya mwenyewe. Namuuliza mama, mmeo yuko wapi? Anaambia leo na siku mbili ajaja. Marehemu mama wa watu alikuwa nakuzimikia, ila wewe sasa kuni ya mwisho kutoka kwenye mafiga ndo uzimikiki, hata wakuletee fire ikuzime uzimikiki mpaka uamue mwenyewe. Kazi ya kuuza samaki wa jumla sokoni ndo ya kukaa siku tatu siku mbili nje. Unauzia kina nani usiku? Mazemoro kijijini kwenu. Umechomoza tu ghafla kama kichoche kaona kuku. Eti bwana mdogo unaongea kama nani? Mimi bwana mdogo nimebalee jana. Mimi naye nani mzee? Tena wewe ndo ukatafute vya kufukulia kaburi. Kisa ndo kubyanda wewe. Sasa nahamia kwenu ndugu Visiki. Eti tulitaka tukae na maiti ndani hivi, nikuulize darajeni. Tangu mama aanze kuumwa ushamtumia hata panado? Maana kila siku hela unaga, basi mnunulie panado utume kwenye gari.
Ushatuma leo kafa kimbelembele kama haja imeona umekaribia choo. Najua kilichokuleta hapa ni ulisi. Wewe si mtu mzima. Kazi uchawi tu kuolewa. Na namba yangu ushani block, yani kutumia kia nikupigia unatumika. Na tangu uanze kutumika sije kusikia tumepata mimba ya bwana mtandaoni, watumika tu kila siku kwa kipi? Au nahisi nitaka nikupigie nikuombe hela kwa hela gani kwanza ulizo nazo? Hata ukinipa buku lazima nishtuke. Nichukue nitoe kafara. Kama una wazo la kulisi kalisi vitu vya babako. Wewe babako sasa alikuwa mfatu wa matofali, kalisi mchanga huko. Hakuna ulisi. Na nasemaje? Si mume uchwala, si mayai ya mama. Hakuna atakayetoa mirasi hapa. Na we bwana mdogo, nimekulea umeninyea sana, sikuwahi hata kuwaza ukata mkono. Mtoto mdogo ulikuwa ukishiba tu unaanza kujinyea, ulikuwa unapenda kunya ulio kucheza. Unipandisha mimi sauti. Tena wewe ndio umeniambia eti yo ndugu wote walikuwa wamefika, wewe ulikuwa unatokea da kwa miguu, ulinitumia nauli na mtu wa 10,000 ndani kitaka chuma naondoka. Na wewe kuzalisha tu kuoa, bora mama yako ndoa zake zote za halali. Marehemu wa watu amejitahidi kuolewa asizae nje ya ndoa. Wewe sasa sijui umefanya tabia ya nani, ungekuwa unaoa ningesema umefanya tabia ya mama. Kila mkoa ukienda unaacha mtoto. Udereva wako wa magari makubwa, badala uendeshe usaidie familia yako mpaka mamako anakufa, wewe unaendesha magari makubwa na wanawake tu. Mama yako amekata roho, wewe wa kwanza kuja kuzika, na wewe utalisi poti lako uliokuwa unalitumia kulinyea. Wazadi mamako alitupa lipo.
Kaka, mwili hatufukui. Na wewe mdomo tu kwa
Ulitaka nikuoe wewe? Ushanitumia mahali ukaniambia yombo oa, nikakataa. Najua naishije mjini. Na dai ilivyokuwa ngumu, nakula kivulini unalala juani. Can you kedi? Kwa hiyo kuweza. Nasikia tu za juu juu, dada yako alikuja daa, badala ungepita hata Muhimbili akasogeza kizazi ukapata mtoto. Maana ushakisogeza mbali kwa ushangingi wako wa kiutu uzima, unashanduka tu. Nimesema mwili mtauleta, mtake msitake, niage mimi upya.
Hatufukui. Jamani, habarini, pia poleni na msiba. Natumai nyie ni ndugu wa marehemu. Ndiyo, kuna shida gani? Marehemu ana deni kubwa sana kutoka benki, hivyo tumekuja hapa tujue mwafaka wake. Kwani ye alisema nini kabla hajafa? Hatukuwasiliana naye, ni taarifa tu za ghafla.
Mlitaka muwasiliane nini? Ulitaka Israeli apite benki awaambie ndo naenda kuchukua roho ya mdeni wenu, twendeni mkaongee naye kabla sijaondoka na roho. We naye kibenki customer care ni shimpyonyongo kwa rafiki yangu. Sema hujachelewa, hapa ndo tunajadili swala la kwenda kufukua mwili. Utaongea naye tu tukimfukua. Haya, twendeni tulipomzika.
Hatufukui.
Kwani na mikono nusu nipende ya kadhaa naenda kumfukua namleta mama yenu, mtajua nyie mnizilie nizike mwenyewe au tumalize msiba muondoke.
Ndugu zake atoke nje, lazima tunachoma nyumba.
Watoto wa marehemu mnaitwa nje.
We ndo kaka wa familia.
Aku kuna baba wa familia atoke, mimi nimefika leo. Kwanza hata siwajui. Mlango wa nyuma mzima inaonekana wamekuja kishari.
Karibuni.
Kwa nini mzike juu ya marehemu wetu? Kamisheni mwili wenu muhamishe kaburi bwana.
Sawa.
Afadhali twendeni tukafukueni. Leo dua la kuku limempata mwewe.
Mbona unaongea kama nani?
Naongea kama mlango wa nyuma.
Upi uliosaidia kujenga?
We na hebu tulia na hiyo shape kama betri la kiswaswadu. Hebu twendeni tukafukue. Sije mkachomewa nyumba bure.
Mikono juu, laleni chini, macho chini wote. Au msilale, kumbe kuna mzee hapa anipi changamoto yote. Toeni kila mlicho nacho.
Mimi nina damu tu.
Damu ya nyoko.
Ya nyoko mwenyewe. Jambazi univamie na unitukane. Si univamie taratibu.
Oya, usinipandishie sauti, nitakutia mapanga sasa hivi. Au unaona tunatania? Oya Deo, shtua majirani hata mbili za juu hapo ili uone kama tuko serious. Hapo vipi?
Tuko pamoja.
Nimesema toeni vyote mlivyo navyo.
Nilivyokuambia nina damu tu, ni kweli. Hapa penyewe sio kwangu, ni kwa mwanamke.
Kwa hiyo muolewa.
Kwani bastola yako iko wapi? Wewe umesema ni mstaafu na bastola yako unayo?
Wewe ni mstaafu wa nini? Alafu kumbe una silaha.
Mimi ni mstaafu kwenye umalaya. Na bastola yangu ipo kwenye suruali. Hata nikipiga juu haisikii kelele, inatoa maji tu.
Hebu kaza sauti wewe mwanaume. Afu kumbe una faida rafiki yangu. Tunataka kuongea na wenye nyumba, sio wewe. Unaoshona sura zetu hapa lazima tukuue. Ajitetee au nikuue.
Yaani kajua nipo na ulinzi. Wewe umesema ni mwanajeshi mstaafu, kumbe huna mbili wala tatu.
Wewe unazo hizo mbili na tatu, si wapi waondoke?
Ni wapi umeniwekesha? Na wa upara jamani, upara kama umeungua na uji wa moto, upara wa bure hela hauna.
Na bora majambazi wamekuja. Una harufu ya kaswende tangu nikujua harufu nazidi, kumbe kaswende yako ina kutu. Sasa niletee mdomo nikuchonganishe kwa majambazi wa kubake.
Nyie mnaongea nini?
Huyu anasema hana hela atawapa unyumba.
Muongo, mimi nipo kwa siku zangu.
Usidanganye majambazi.
Haya, ona kipi cha kutupa?
Hata mimi nipo kwa siku zangu.
Usidanganye majambazi.
Na wewe ya wanaume hakuhusu.
Kwa hiyo wote wanawake.
Ndio wote ni wanawake.
Kinavyowahi kujibu na kusali wewe unaharakia hivyo hivyo. Unadanga tu, huna Ijumaa wala Jumapili. Kingamuzi chako akishiki chaneli za dini. Wenzako utafika mbinguni tumechoka, wewe utafika mbinguni umekatika mara nne nne. Na itokee tu bahati mbaya binadamu wafutwe sehemu za asili, wewe utakufa kwa njaa.
Anayefaa kuongea ni mimi au ni wewe?
Si ndio? Na mimi nashangaa.
Oya, tumekosea nyumba, ni nyumba nyingine geti jeusi hapa nje.
Ah, tumekosea nyumba. Sasa wameshaona sura zetu, sikuwaua tu.
Mi nitafanya chochote utakachoniambia, atakwenda kwako wiki nzima.
Ah, sikupingi mma mtu. Basi tutaondoka wote. Ila wewe ajuza tutakuua, tunaenda kutupa baharini. Au nawe una cha kutupa?
Hata hapa tunye twendeni.
Hebu endelee na mapenzi yenu bwana. Na mfunge milango. Tunaenda kwenye kazi yetu, tunaondoka na TV, tumeipenda.
Chukueni tu, nitanunua nyingine.
Baridi kibenteni.
Unawapa TV wewe ndio umenunua?
Kwa TV gani ile flati na kisogo umetengeneza mwenyewe? Kwanza naondoka, nyumba yako sijui na mikosi gani. Jana umeme umekatika tukaua nyoka. Leo umeme upo, wamekuja majambazi. Kesho ingia Israeli nife kwako. Kwanza futa namba yangu, ndio maana kila siku tukiingia chumbani unawahi kunihisisha. Kumbe wataka nisikuangalie kwa makini. Na hiyo shepu kama pini. Nashukuru majambazi. Kafunge mlango zima tatu kae kimya.
Anyongo nyonya, afunge nyango, afunge hihia. Nifunge mlango, nizime taa umenunua umeme.
Karibu kwetu brother.
Mnakaa msituni. Nini hiyo?
Ah, nahisi kuna mgeni kapewa anachostahili. Hiyo ni dawa ya viburi.
Sema asante afande, sitarudia tena kukojoa kwenye eneo lenu.
Asante afande, sitarudia tena kukojoa kwenye. Sasa huyu amekojolea majani tu, mimi nimemuita mheshimiwa chapati ya ukwaju, sijui nitafanywaje.
Boniface, umefika saa ngapi?
Kitambo tu brother, ngoja nije. Oya, nakuja. Geti lile pale, nafasi unayo ya kukimbia. Huu muda ngoja nikakutambulisha kwa kakaangu mkubwa, alafu nakuita.
Sawa, kwa hiyo nikimbie?
Uliza miguu yako.
Kwani miguu inaongea?
Unamuuliza nani? Nimekwambia subiri hapa nikakutambulishe. Akikuhitaji kukuona na kuita. Sasa ukitaka kimbia. Kile ulichokisikia ndo anapewaga wanaokimbia bila kuaga.
Sawa. Nakusubiri mkurugenzi mwanajeshi kanali.
Ukijua unataka kukimbia, simu sijakunyang'anya. Aga watu wako wa muhimu alafu we kimbia.
Usijali baba, nipo gado kama jiwe la kusugulia machacha la nje ya choo. Sitoki leo wala kesho, nabadili tu miguu ya wapangaji, mwenye vidole kama chapati za kumimina za bila mayai, mwenye pedali za baisikeli, wala siondoki.
Punguza taarabu, wewe mtoto wa kiume.
Yombo imeze hiyo.
Vipi tena, nani yule?
Yule mwamba kanitukana mimi na mke wangu kwenye hoteli yangu. Sasa nimemleta hapa kumfundisha jinsi ya kuongea na wake za watu, maana yeye na mke wangu walikuwa ni wapenzi.
Ah, kwa ni ex wa mkeo. Sasa mbona umeta msafi? Haujamchakaza hata kidogo, hata damu hana.
Yule bwana uvumilivu hana. Niye mleta hapa sababu ni moja tu. Tumjaze hasira ili tupate nafasi ya kumpiga. Uvumilivu yule bwana hana.
Imeisha hiyo.
Oya we boya njoo. Wewe boya sina kuita.
Nani shemeji? Naitwa Yombo.
Ukweli kiburi.
Aya Yombo njoo.
Wameongea nini? Mbona hawanipigi? Wana ajenda gani na viungo vyangu?
Huu niachie, nitajua cha kumfanya.
Attention! Mbona sijapata ripoti yote mpaka sasa hivi? Na tuna wiki moja tu. Na wewe ni nani?
Nikuulize wewe uliyefika sasa hivi ni nani?
Ah, mkuu, huyu ni mteguaji wa mabomu yule ambaye alipotea wakati wa vita na alipoteza kumbukumbu. So hapa ndio maana unamwona kazeka.
Aha. Vizuri, ningemlamba shaba kama ni yeye basi itakuwa ni vizuri pia tuongozana naye kwenye vita ya kupambana na Al-Qaeda. Inasemekana wapo 500 na sisi tupo 11 na wametega mabomu kambi nzima, kwa hiyo atatusaidia huyo.
Nasikia nye. Nasikia nye. Nasikia nye. Nyepesi mabomu yataniua baba.
Na wahitaji ofisini sasa hivi.
Sawa mkuu.
Hongera bwana, naona umefika tu umepata kazi jeshini.
Semeni ukweli, mashida gani na roho yangu?
Sasa mkuu akijua kama sio yeye.
Na sisi hapa tunasema katudanganya na vyeti alikuwa navyo na kaviiba tena hatuvioni vyeti vyake. Kwa hiyo kama sio kuchapa risasi, pona yake ni kwenda kulipuka tu kwenye mabomu huko, la sivyo.
Unasemaje wewe askari yani? Yaani nikakurupukia mabomu, sijazalisha, nikaacha watoto kwenye uwanja wa Al-Qaida, tena naacha wakiwa wameungua, mayai yangu naenda kuwa chakula cha ndege wa jangwani.
Huwezi kuwataka kubwata wewe, mbona umegaili? Kwani wewe upendi nchi yako? Tutaenda vitani au ufie kambini?
Kwani lazima?
Ah, tunabishana sio? Kwanza vipi, hauna njaa?
Niliulizwa swali la hivyo polisi, nakumbuka kilichonikuta. Haku baba, mimi natoboa hata siku 3, nikisikia njaa nitaenda kulia nyumbani. Basi niende, nitarudi siku ya vita.
Nini hicho? Mbona I say tumevamiwa.
Mama, mama, mama ye. Jamani, hata kushika bunduki sijui, najua kushika ufagio.
No.